Imesababisha maumivu makubwa, lakini yuko Yesu Kristo awezaye kuponya moyo wako na akakurejeshea furaha tena. Ndio maana akasema itasikilikana tena sauti ya shangwe, sauti ya furaha, ambayo sauti hiyo ilipotea kwako. Ufurahi tena, maisha yako yameharibika, uchungu umejaa ndani, lakini usikate tamaa. Bwana ameahidi kukurejeshea furaha. Bwana ameahidi kukurejeshea amani yako. Hao ni wanadamu akaiondoa amani, lakini mfalme wa amani yupo jioni ya leo ili akurudishie furaha, ili akurudishie amani yako. Kinachotakiwa, muondoe mtu uliyemweka kwenye moyo wako, muondoe mtu uliyemshikilia kwenye moyo wako, alafu mruhusu Yesu mfalme wa amani aingie. Atakupa amani, atakupa furaha, atarudisha kicheko ambacho hujawahi kucheka muda mrefu. Kama kuna mwanadamu aliondoa furaha yako, kama kuna watu wameondoa amani yako ndani, na sasa unapitia maumivu ndani ya moyo wako, unapitia uchungu mkubwa, unapokumbuka watu hao hata utamani kuwaona, kwa sababu wamekusababishia maumivu, wameondoa amani yako, wameondoa furaha yako, wameondoa lile tumaini la maisha uliokuwa nayo. Lakini bado tunalo tumaini pekee ambalo tumebaki nalo, ni Yesu Kristo aliye hai. Hilo ndio tumaini pekee ambalo tumebaki nalo, ni Yesu Mwokozi.
Jesus Christ loves you.